Serikali ilianzisha mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kwa lengo la kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanaoumia kazini au kupata magonjwa yatokanayo na kazi wanapata mafao yaliyo bora ili kuwawezesha kumudu maisha. Na kabla ya kuanzisha sheria hii, sheria iliyokuwa inatumika ni sheria ya mwaka 1949 ambayo yani ni kabla ya kupata uhuru. Na mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi una faida kubwa kwa wafanyakazi na waajiri kwa ujumla. Kwa hiyo kwanza imetoa uhakika wa wafanyakazi kuwa na kinga. Anajua kwamba akipata ajali au akipata magonjwa yanayotokana na kazi, anajua kwamba serikali yake itamfidia. Lakini vile vile waajiri nao wanapata muda mzuri zaidi wa kushughulikia biashara zao au uwekezaji wao, kwa sababu wanakuwa wanafahamu kwamba inapotokea tatizo lolote, basi mfuko ndio utabeba jambo hilo, itabeba gharama ya kushughulikia wafanyakazi wanaopata majanga yanayotokana na kazi. Katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa hakika tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, anamaliza sasa siku 365 za uongozi wake, na tayari mimi katika kipindi changu sasa hivi nina miezi miwili na wiki moja tangu Mheshimiwa Rais alivyoniteua kushika nafasi hii, na nichukue nafasi hii kumshukuru sana kwa kuniamini na kuniteua kuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Katika kipindi changu hiki cha miezi miwili na wiki moja, tayari nimeshakuwa napata kesi za wagonjwa ambao wamefanyiwa tathmini pengine na madaktari tofauti na majibu yanakuja tofauti. Daktari huyu anamwambia mgonjwa hivi, daktari huyu anamwambia mgonjwa jambo jingine. Kwa hiyo mimi kama waziri nalazimika kuunda tena jopo la madaktari ambao litakuwa na muunganiko wa madaktari bingwa katika eneo linalohusu ugonjwa husika. Kwa hiyo kwa kweli kupata mafunzo haya kwangu mimi naona ni jambo la msingi. Katika kipindi cha uongozi wake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hakika amefanya kazi kubwa sana, kwanza ya kuendelea kujenga uchumi wa viwanda, lakini vile vile amefanya kazi kubwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuendelea kufungua fursa za uwekezaji na kuendelea kuimarisha biashara hapa nchini. Kutokana na hatua hizo ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezichukua, kuna ongezeko kubwa la maeneo ya uzalishaji ambalo linaendana sambamba na ongezeko la matukio ya ajali. Kwa sababu ukilala kitandani kwako sio rahisi kupata ajali, lakini unapotoka nje unaweza ukagongwa na pikipiki na baiskeli, ukajikwaa, ukaanguka. Kwa hiyo kadri shughuli za kiuchumi zinavyoongezeka, pia uwezekano wa wafanyakazi ambao wanashiriki katika shughuli za uchumi kupata ajali au kupata madhira wanapokuwa wanazalisha mali, pia uwezekano unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais amefungua njia.